Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini kipekee nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, hotuba nzuri inayovutia, haichoshi kusikiliza. Kwa kweli hatukutamani utoke, kwa sababu ya muda tu ndio imebidi iwe hivyo. Nikupongeze wewe, Katibu Mkuu, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara kwa kazi kubwa mlioifanya. Na kwa niaba ya Wanabiharamulo nisimame hapa kuleta shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo mkubwa ambao ametuonyesha na hususan kwenye sekta hii ya maji. Itakumbukwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2022 akiwa ziarani mkoani Kagera, niliomba maji wilayani Biharamulo pale kwenye mkutano wa hadhara akiwa anaongea na wananchi kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ya ziwa, kwa sababu lazima iwe na chanzo kizuri. Mheshimiwa Waziri, Rais alikusimamisha, ukaweka commitment na ukamwahidi kwamba utahakikisha Biharamulo inapata maji salama na safi ya kutoka Ziwa Victoria. Kwa kweli kitendo hiki ulichokifanya wewe kwa commitment yako na timu yako, lazima niwapongeze na niwashukuru, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa financing agreement imeshamalizika. Nadhani tunasubiria approve ya baraza la mawaziri la serikali ya Hungary ili hatimaye utekelezaji wa mradi huu uanze. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 55.1 ambayo kwa shilingi kwa rate ya sasa ni zaidi ya bilioni 150. Hatukuwahi kupata mradi huu, kwa hiyo tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa commitment hii, lakini salamu hizi fikisha kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanyika. Nikirejea katika habari ya maji ya Biharamulo, kwa miaka hii minne kwa upande wa RUWASA tumetekeleza miradi zaidi ya 20 kwenye vijiji 34 yenye thamani ya bilioni 8.8, lakini tuna miradi mingine ya bilioni 5 almost 0.01 inaendelea. Na kwa mamlaka ya maji ya Biharamulo mjini kwa miaka minne tumekuwa na miradi ya maji ya takriban 3.3 bilioni na tuna mradi mwingine ya bilioni karibu 1 nukta something inaendelea. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumeipata, tushukuru sana kwa ajili ya haya. Sisi hatuna neno, tukutane Oktoba turudishe maua kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyika kwetu. Lakini kipekee hata wewe Mheshimiwa Waziri ulivyokuja Biharamulo nikushukuru sana. Ulitembelea mamlaka ya maji pale ukatoa maelekezo, tulipata gari ya mamlaka, tumepata furniture, tukapata kila kitu ambacho ulikiahidi. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa commitment yako, maana ulitoa ahadi ukatekeleza. Na hata RUWASA sasa wana gari jipya na kazi zinafanyika, kwa miradi yote inasimamiwa vizuri. Lakini mradi wa Nyakanazi bado kuna madai ya mkandarasi, tulikuwa tunaomba sasa yapitishwe haraka ili aweze kumaliza, kwa sababu ni eneo linalokuwa na uhitaji wa maji sana pale maeneo yale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa upande wa maji nadhani naweza nikaishia hapo, kwa sababu sehemu kubwa mradi wa Ziwa Victoria ukishaanza utakuwa umekava kila kitu cha Biharamulo. Lakini liko jambo Mheshimiwa Naibu Spika, kama mbunge wa CCM lazima hotuba au siasa za dunia tuzifuatilie. Ikizingatiwa nimekuwa na save katika bunge la nchi za maziwa makuu nikiwa kama kiongozi wa kamati ya mambo ya kibinadamu na kijamii. Shida inapotokea, nimezunguka nchi nyingi za ukanda huu, nimeona matatizo watu wanaoyapata. Jana kulikuwa na mjadala katika bunge la Ulaya. Sitaki sana kuingilia mambo yaliyokuwa yanajadiliwa pale, lakini yalitolewa maazimio 6 kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Na moja ya azimio yalikuwa ni maazimio yanahusu kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hiyo sina shida kwa sababu iko mahakamani, hatuwezi kuongelea hapa. Lakini azimio namba 2, wametoa azimio linalotaka serikali ya Tanzania kutambua haki za wapenzi wa jinsia moja au ushoga. Sasa nimeforward kwenye grupu ya bunge, mnaweza mkaona. Na katika lile azimio, azimio namba 6 linaelekeza kwamba serikali ya Tanzania na bunge la Tanzania, rais wa bunge la Ulaya ayaandikie serikali na bunge la Tanzania kuelekeza yale maazimio 6. Kwangu mimi nimeona ni dharau kwa nchi yetu, ni dharau kwa Mungu ambaye anaabudiwa katika nchi hii, kwa sababu bunge hili kila siku asubuhi tumekuwa tunaanza na maombi. Kila shughuli ya kiserikali tunaofanya kunakuwa na viongozi wa BAKWATA, CCT na maeneo mengine, tukiomba Mungu asaidie taifa hili. Hatujafikia hatua hii ya kudharaulika kiasi hiki, tuandikiwe na watu sasa kwamba tutambue haki za mashoga. This is insubordination kwa taifa hili. Kwa hiyo tunaomba kupitia kiti chako sauti yetu isikike kwa niaba ya Watanzania tunaowakilisha ndani ya bunge hili. Masuala haya ya laana katika nchi hii hatuyahitaji. Maendeleo tunayo, tunazidi kupiga maendeleo.
Tunajua ni washirika wetu wa maendeleo wanatusapoti, lakini swala la kutaka tumkufuru Mungu aliyetuleta hapa, tunaomba tusifike huko.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nikuombe serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani iko hapa, Wizara ya Mambo ya Nje iko hapa, tupeleke message clear.
Taarifa.
Sisi ndio tunaowakilisha Watanzania. Ulinzi wa watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike ni muhimu, na tuko hapa kwa ajili ya ustawi wao.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hatutajadili barabara na maji kama hawa watu hawatakuja kulindwa katika maadili ya baadaye na taifa hili likastawi sana Mungu ambavyo amekuwa anayotunza.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa.
Tumeona rais wa Marekani amekataa upuuzi huu. Tumeona viongozi wengine wamekataa upuuzi huu. Sasa kama ni uchu wa madaraka, kuna watu wanatafuta madaraka kupitia vyama vya siasa, watafute madaraka kwa siasa safi na siasa ya haki ya nchi hii, lakini sio wakatuunganishe na mambo ya laana yanayotoka huko. Hata kwao, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya nchi leo wamefanya uchaguzi, vyama vya baadhi ya hizo nchi za Ulaya vimeanza kukataa upuuzi huu. Nashangaa taifa hili tunaandikiwa kwamba tukubali au tuelekezwe na bunge la Ulaya kwamba tuafiki mambo ya ushoga. Kwa hiyo nilikuwa naomba wabunge wenzangu tupaze sauti na tupige kelele. Kitu hiki hakikubaliki katika nchi hii, hakikubaliki katika ardhi ya Tanzania na hata mbinguni ambapo tulikuwa tunaomba. Ili naomba niweke clear kabisa, tuwe wakali, walete masharti, walete chochote, tushirikiane kwenye maendeleo, lakini swala hili la kutudharau mpaka kufikia hatua hii, Mheshimiwa Spika, naomba likataliwe na kila Mtanzania na likataliwe na kila mbunge na kila kiongozi aliyepo.
Asante,
Mimi baada ya haya naomba kutoa hoja, naomba kuwakilisha na naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika.
asante Mheshimiwa Waitara.